What's good mwanafamilia wa Rick Media, karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media, sehemu pekee ambayo tunakusogezea info zote za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. Unaweza kutucheki kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ. And today tuko na Diamond Platnumz ambaye Marchi 11, 2022 aliachia EP yake ya kwanza since aingie kwenye kiwanda cha muziki. Yes, EP hiyo inakwenda kwa jina la First of All aka FOA. Yes, ni moja kati ya EP kali sana ambazo zimeachiwa kutoka kwa wasanii wa muziki wa Bongo Flava since muziki wa Bongo Flava uanze, na tumeona jinsi gani ambavyo EP hiyo imeweza kuweka rekodi mbalimbali. Sasa nataka nikujuze kwamba mpaka sasa ndani ya siku 6 EP hiyo imeshatimiza zaidi ya streams milioni 30, yani imepata streams milioni 30 kwenye digital platforms zote ambazo zinahusika na usambazaji wa muziki. Yes, as you know kwamba FOA zimetoka nyimbo tu, bado videos hazijatoka. Na katika stream hizo ni kutoka iTunes, kutoka Spotify, kutoka Audiomack, kutoka Boomplay, kutoka Apple Music na nyinginezo huko, ndizo ambazo zimetimiza idadi ya zaidi ya streams milioni 30 katika since iachiwe EP hiyo. So hii ni rekodi mpya ambayo Diamond Platnumz ameiweka, and you know Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye anaweka rekodi siku zote kwenye muziki wake, hivyo sio jambo la ajabu kwetu sisi kuona Diamond Platnumz anaweka rekodi. Just imagine swala zima la album litakuwaje kama EP tu mambo yamekuwa kama hivi, album itakuwaje? Mwaka huu 2022 Diamond Platnumz ameonekana kuwa na spidi kubwa sana na kuinvest muda mwingi sana, lakini pia hata pesa kwenye kazi zake za muziki. Tumeona jinsi gani ambavyo FOA imefanywa promotion, promotion kubwa imefanyika, investment kubwa imefanyika, na ndio ndivyo ambavyo muziki unapaswa kwenda. Muziki ni kama biashara nyingine tu bana, unatakiwa kutia pesa ili mambo yaende. So ndo hivyo nikasema nikujuze hawa kupitia E-Trending ya Rick Media kwamba FOA ya Diamond Platnumz imetimiza zaidi ya streams milioni 30 ndani ya siku 6 toka iachiwe EP hiyo. Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.